Nao.
Za kichwa, za kichwa, za kichwa. Mimi mwaka huu kama sijashika milioni 200 au milioni 300, baba mimi nashika Mjegeje nasema nao. Simba za kichwa, za kichwa, za kichwa, za kichwa. Yanga wanangu hao chini Jangwani. Oyo oyo oyo. Mjegeje huyo ndani ya Muhimbili hiyo.
Ndani ya Muhimbili ushajaza fomu?
Ah, tayari.
Mapema tu.
Ah, mapema. Unajua Mjegeje wa Silembagi.
Mzee wa Mjegeje, nini wewe kimekuvutia zaidi ukasema na wewe lazima uje hapa Muhimbili uchangie damu?
Mimi kilichonivutia kwa sababu mimi hapa bana na damu ya group O, kwa hiyo nimeona lazima na mimi hapa nije kuionyesha group O jinsi gani nilivyoitunza mpaka nikawa nayo kuweza kuchangia. Kwa hiyo nashukuru sana mpaka hivi leo nayo ya group O haijachafuka, basi nasema wanangu wamepona waliokuwa hawana damu nyingi. Nitakuwa nawasaidia sana.
Ni mara ngapi unachangia damu?
Hii ni ishakuwa mara ya pili.
Mara kwanza ulichangia wapi?
Nilichangiaga, nilikuwa kwendaga Yemen huko Uarabuni, nikakuta mtu mmoja naye vile vile ana matatizo ya damu, nikaangalia damu yangu ikaonekana inaendana, nikatoa.
Mzee Mjegeje, umekuja hapa lakini wanachama wameitika wa Yanga wamekuwa ni wengi kweli. Hii inakupa funzo gani?
Hii inanipa funzo kwamba sasa hivi Yanga ushindi daima, na vile vile Jangwani sasa hivi makombe yatakuja mengi sana ya ndani na nje.
Mzee wa Mjegeje, wewe ni msanii, tunakuweka kwenye kundi la usanii pia, si ndio?
Ndiyo, mimi ni msanii comedy.
Comedy. Kesho mnacheza mechi ya utangulizi kabla ya ligi kuu ya NBC. Unacheza wewe?
Mimi nacheza.
Namba ngapi?
Mimi nacheza namba 7.
Tavuruga sana. Hizo hapo hizo. Wewe. Ehe. Jamani jamani, aliamo yamo.
Usipokuja kuangalia, umekula hasara.
Unaambiwa umekula hasara.
Njoo umuone Mjegeje jinsi gani anavyofunga mabao ya kifua, anapofunga mabao ya kichwa. Maana mimi nikaenda hewani afu nikageuka. Yaani mimi nataka ile kimo nikikwambia kimo cha mbuzi basi kiniletea tu na kifua ta.
Sasa tukifananisha uwezo wako pale, uwezo wako wewe na mchezaji gani wa Yanga pale ambao unaweza kusema huyu kidogo anakuingia ingia kwenye kiwango chako?
Mimi naona labda Kagere.
Kagere si Simba kule?
Mimi Ayusho mimi sijui. Na Ayusho. Mimi Kagere.
Yaani Kagere kutoka Yanga.
Anatetema. Anatetema.
Kagere kutoka Yanga ndo anamkosha mzee wa Mjegeje bwana.
Kagere wa Yanga sio wa Simba. Sisi tuna Kagere wetu. Kama mimi ninavyoona official Mjegeje au sio? Sasa kuna wanangu wengine pembeni nao wajiita Mjegeje nini? Sio kuitwa Kagere tena ukadhani labda Kagere wa Simba. Kuna Kagere mpaka Yanga.
Kumbe nani Kagere wa Yanga?
Hawasili kumvunja hao. Watamvunja, tunafanya siri sisi. Hatuwezi kutaja siri zetu za kambi. Hizo ni siri za kambi. Kuna Kagere wenyewe sisi tukimuonaga tunamjua Kagere leo lazima arudi na bao. Tunataka tuchukue ile jina la Kagere tulilete Yanga kwa sababu sisi hapa ni watani wa jadi, tunazidi kutaniana tu. Ni Ayusho Jazz Band.
Safi tu mbona?
Nipange.
Umejipanga vizuri? Bwana mzee wa Mjegeje, kesho katika mchezo wa ligi kuu ya NBC unavyohisi ukiangalia performance yenu na ukiwaangalia KMC, unahisi kwamba mtatoboa dhidi yao?
Mbona mimi niko viti? Sisi tunatoboa kwa sababu sisi sasa kwanza tuna mazoezi makali sana. Tumetoka kufanya mazoezi Bagamoyo huko bichi za Kaole, tumetoka kufanya mazoezi Sadani, tumetoka kufanya mazoezi mpaka Tanga. Sema sasa hivi tukifanya mazoezi yetu hatutaki watu wajue kwamba tumekwenda wapi wala tumekwenda wapi. Ndio siri ya kambi. Za kichwa, za kichwa, za kichwa, za kichwa na wapa mimi leo mwaka huu za kichwa. Simba mwaka huu kazi mnayo. Wenye mabawa wapo wengi wamezagaa, lakini bado hakuna aliyepaa. Kama mchezaji basi Yanga ndiye shujaa, atabugi atakaye kuivagaa. Kati ya Yanga na Simba nani kifaa? Simba king'aa mliozubaa mnabebwa juu ya jukwaa. Hatari kitu gani Simba? Basi njoleni uwanjani utoe kitu na Yanga naye tukupe kitu, mpaka kusaza na majaji wetu wawe watu. Hii ni bomba mbaya kwa kwa Simba mambo tayari, kwa Yanga mambo bado. Ngado kwa ngado, Mjegeje ninatisha kama figo. Oyo oyo oyo, za kichwa, za kichwa.
Za kichwa baba.
Mjegeje hapa anaongea.
Shukrani bwana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.